Taarifa zilizotufikia hivi punde, Shirikisho la Mpira Tanzania TFF, kamati ya utendaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB, katika kikao chake cha Oktoba 4 mwaka 2021 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi Kuu Tanzania Bara, mechi namba 3, Coastal Union pamoja na Azam. Timu ya Azam imekumbushwa kuzingatia kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kuchelewa kufika uwanjani kuelekea mchezo wao dhidi ya Coastal Union uliochezwa Septemba 27 mwaka 2021 kwenye uwanja Mkwakwani mkoani Tanga. Azam ilifika uwanjani saa 8:45 mchana badala ya kufika saa 8:30 kama ilivyoelekezwa kwenye kanuni ya 17.15 kifungu ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuhusu taratibu za mchezo huo. Timu ya Coastal Union FC imekumbushwa kuzingatia kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kuwakilishwa na maafisa watatu tu kwenye kikao cha maandalizi ya mchezo badala ya watano kama ilivyoelekezwa kwenye kanuni 17.2 2.11 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo huo. Mechi namba 6, Biashara United na Simba. Timu za Biashara United FC na Simba zimekumbushwa kuzingatia kanuni za Ligi Kuu ikiwemo kuwakumbusha mashabiki wa kuepuka vitendo vya utovu wa nidhamu wawapo uwanjani. Ukumbusho huu ni baada ya washabiki wa timu hizo kurushiana mawe katika nyakati tofauti tofauti, jambo ambalo ni kosa kwa mujibu wa kanuni ya 47.1 kifungu kuhusu udhibiti wa klabu hiyo. Tukio hilo lililotokea katika mchezo huo uliochezwa Septemba 28 mwaka 2021 kwenye uwanja wa Karume mkoani Mara. Mechi namba 9, Dodoma Jiji pamoja na Simba. Timu ya Dodoma Jiji imekumbushwa kuzingatia kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kufuatia washabiki wake kumshambulia kwa chupa za maji mwamuzi wa pembeni kwenye mchezo huo. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, fuatilia kwenye peji zetu kupitia Facebook na Instagram, tunapatikana kupitia Ink Media TV, lakini vile vile usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Ink Media. Mimi naitwa Zaidu Abdul Masud.